Njia za wokovu. Njia za wokovu. Unafikiri kuna njia ngapi za wokovu? Unafikiri kuna njia ngapi za wokovu? Juzi tulikuwa tumesafiri tukaenda Mbeya. Ni safari ndefu, tukaenda na gari. Lakini nikaona dereva ambaye alikuwa anatuendesha akawa ananionyesha njia nyingi. Mimi nilikuwa sijawahi kufika Mbeya. Akaniambia kwamba hii njia inaenda hivi, lakini yenyewe inafika Mbeya. Lakini akanionyesha njia nyingine. Sasa hii tunapitia hii ya huku ya kupita Mpanda na yenyewe inafika Mbeya. Lakini kumbe kuna njia nyingine unaweza ukatokea Iringa, ukateremka huku si wapi Songea, ukafika Mbeya. Lakini bado unaweza ukaenda na ndege. Ukaenda tu ukatua Mbeya. Kuna njia nyingi za kufika Mbeya. Sasa njia ya kufika kwa Mungu au njia ya wokovu. Wokovu una njia ngapi? Wewe unafikiri una njia ngapi? Una njia nyingi kama Mbeya? Halo? Niambie kama una njia, wokovu una njia nyingi kama Mbeya, kama Mbeya au sehemu nyingine yote. Eh? Mimi wakati nimefika hapa Businde nilikuwa najua njia moja tu ya kwenda kwangu. Yaani hata kama ungenishusha wapi, ni lazima nizunguke, ningefika pale hivi na nakata hivi. Nilikuwa najua hiyo tu. Kwamba ningepita, kumbe kulikuwa na, sasa hivi naweza nikapita hata njia 100. Naweza nikaenda hivi nikatokea hivi nikaingia. Naweza nikaenda hivi nikaenda, naweza nikaenda hivi naweza yaani kuna njia nyingi za kwenda pale kwangu pale hapa nipo. Je, na wokovu una njia nyingi kama kwenda kwangu? Au Mbeya? Eh? Sikiliza. Soma pale kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 9.
Mimi ndimi mlango.
Mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi, ataokoka.
yes, Ataokoka. Basi isha tu. Akiingia kupitia Yesu Kristo ataokoka. Akipitia kwa Yesu. Kuna mlango mmoja tu. Kuna njia moja tu. Mungu hajatupa njia nyingi za wokovu. Kuna watu huwa wanaweza kusema kwamba unajua hatukienda huko wote tu tutaenda mbinguni. Mlango ni mmoja tu kwa maneno ya Yesu, na mlango ni yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyetimiza, nafikiri andika hii sentensi, yeye ndiye aliyetimiza mahitaji ya haki ya Mungu. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna profeti, hakuna nani ambaye aliwahi kutimiza hayo ambayo aliyatimiza Yesu. Na ndiyo maana yeye anabaki kuwa mlango pekee wa kwenda mbinguni. Musa hakuweza kuwapeleka watu hata Kanani, hakuwafikisha. Elia, kuna wakati watu waliwakimbia, akaenda kujificha. Manabii wengi wa zamani hawakuweza kutimiza haki, matakwa ya haki ya Mungu. Yesu peke yake ndiye aliyetimiza matakwa ya haki ya Mungu, kwa maana kwamba alikufa kwa ajili ya wenye dhambi na kisha akafufuka kutoka katika wafu. Haleluya. Umeshawahi kuona watu wangapi wamefufuka kutoka katika wafu kama alivyofufuka Yesu? Hakuna waliofufuka kutoka katika wafu kama alivyofufuka Yesu. Yesu mwenyewe peke yake ndio aliyefufuka kwa ushindi kutoka mle kaburini. Siku moja ya Pasaka nilikuwa nahubiri ujumbe ambao unafanana na huu. Nikawauliza wale watu walikuwa nawahubiri, nafundisha. Nikauliza, hivi unafikiri kwa nini wale malaika walikuja kuliviringisha lile jiwe pale kwenye kaburi la Yesu? Unafikiri kwa nini walikuja kuliviringisha lile jiwe lililokuwa limewekwa mlangoni kwa kaburi la Yesu? Kwa nini malaika walikuja wakaliviringisha wakalitoa pale? Ili Yesu afufuke? Eh? Ili Yesu afufuke? No. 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 Ni no kubwa. Yesu alifufuka. Lile jiwe lilikuwa haliwezi kumzuia asifufuke. Jiwe lilikuwa halina ubavu wa kumzuia Yesu asifufuke. In fact, wakati wanafika pale, akina Maria walikuta nani, Mariam walikuta Yesu amekwisha ondoka, hayumo pale. Malaika amekaa kwenye ile jiwe. Malaika aliviringisha jiwe ili Mariam na akina Petro waone kwamba Yesu hayumo. Aliviringisha jiwe ili hawa waliokuja kushuhudia waone kwamba Yesu hayumo, lakini sio kwamba ili Yesu atoke. Wakati Yesu anafufuka hakuwa na huu mwili kama tulionao sisi, huu wa nyama. Hakuwa na mwili huu, alifufuka akiwa amevaa mwili wa utukufu ambao ulikuwa hauhitaji hata mlango kutoka. Alikuwa anapenya, alikuwa wamejifungia siku moja, wamekaa ndani wanaogopa, si ndio? Akapenya kwenye ukuta hapa, chap, akaingia ndani, akamwambia amani iwe nanyi. Sasa lingezuia jiwe? Jiwe ndio lingemzuia. Kama alikuwa anapenya kwenye ukuta, anaweza kuzuiliwa na jiwe? Yesu hakuwemo, jiwe lilikuwepo kwa ajili ya nini? Kwa hiyo Yesu alifufuka kwa ushindi mkubwa. Ni kwamba alikufa lakini akafufuka. Ndio ushindi ulipo. Watu wengi walishawahi kufa kwa kufia dini, wengine wamekufa kwa ajili ya wanawake, wengine, lakini hawajawahi kufufuka. Wangefufuka nao tungewaona ni washindi. Yesu peke yake aliyekufa akafufuka. Haleluya. Na ndiyo maana sasa sisi tunaweza kupata haki, tukahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu hatuna hatia mbele za Mungu. Kwani ile Warumi 8 inasemaje? Warumi 8:1 inasemaje? Nani anaweza kanisomea pale haraka haraka?
Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza na Mungu inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu yoyote. Yes. Hakuna hukumu yoyote ya adhabu yoyote kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshaitumikia hiyo adhabu. Na Mungu sio batili wa kutoa adhabu mbili mbili. Tuko pamoja? Ile adhabu imeshatolewa kwa Yesu. Sasa wewe hauna tena adhabu. Ndiyo maana ya wokovu, na ambao unaupata tu kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishamwamini tu kama Bwana na Mwokozi wako, wewe tayari hauna adhabu, hauna hatia. Ndiyo maana ya wokovu. Wokovu sio dini, wokovu sio urokore rokore. Wokovu ni mpango wa Mungu ambao ameufanya mwenyewe kujipatanisha na mwanadamu ambaye alikuwa ameasi. Ndiyo maana ya wokovu. Ukikataa wokovu, unakataa kujipatanisha na Mungu. Ukikataa wokovu, unakataa kujipatanisha na Mungu. Sawa. Ngoja tuangalie kipengele kingine katika hiyo njia moja, kwamba hakuna anayeweza kufika kwa Baba ila kwa Yesu Kristo. Soma Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, na Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, si ndio?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hakuna mtu ambaye atafika kwa Mungu, si ndio, kama hajapitia kwa Yesu. Haya ndiyo maneno ya Yesu Kristo. Tutaenda tu, nyie ni Wakristo na sisi ni Wabudha au si ni wa nini. Bila kupitia kwa Yesu Kristo hakuna kufika kwa Baba. Kwa nini? Hakuna kinachokupatanisha na Baba bila mauti. Ambacho kinaweza kupatanisha na Baba ni mauti. Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu ana ghadhabu na anataka ile ghadhabu uitumikie. Ukishaitumikia wewe huwezi kufufuka. Ukishitumikia ghadhabu ya Mungu wewe huwezi. Alifufuka Yesu tu kwa sababu alikuwa amebeba dhambi zetu, dhambi ambazo hazimhusu yeye. Lakini wewe ukienda pale ukakutana na ghadhabu ya Mungu kwa dhambi zako mwenyewe, haufufuki tena. Ndio umekwenda moja kwa moja jumla. Ndio umekwenda jumla. Ukirudi tutashangaa sana. Wokovu kwa maana hii sasa haupatikani kwa mtu mwingine. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine ila kwa Mwokozi pekee. Unaweza ukaandika point hiyo. Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Matendo sura ya 4 mstari wa 12.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu
Yes. Wala hakuna wokovu
katika mwingine awaye yote,
kwa mtu mwingine yoyote, hakuna wokovu.
kwa maana hapana jina jingine
Hakuna jina jingine
chini ya mbingu walilopewa wanadamu
hapa ambalo tumepewa wanadamu, sio Wakristo, wanadamu wote wamepewa hilo jina.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Wanadamu wote ndio wamepewa hilo jina waokolewe kwalo. Wewe labda kama sio mwanadamu, labda kama ni tembo au kama ni fisi, sawa. Lakini ukishakuwa mwanadamu unatakiwa uokolewe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndio jina pekee tulilopewa. Lakini ni kama nilivyokuambia kwamba ni kwa sababu Yesu alitimiza mahitaji ya haki yote ya Mungu. Alitimiza mahitaji ya haki yote ya Mungu. Ndio maana tukapewa hilo sisi wanadamu, ili tuokolewe kupitia jina la Yesu Kristo. Hakuna jina jingine na hakuna mahali pengine unaweza ukapata wokovu. Wokovu. Na ndio maana habari ukisikia madhehebu mengine au dini zingine huwa hazitaji kabisa habari za wokovu, kwa sababu wokovu ni Yesu Kristo peke yake alileta. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupe outline ya somo ambalo tutajifunza wiki inayokuja. Nafikiri tutaenda kusimama kwenye somo ambalo linasema wokovu ni kwa ajili ya nani. Tutaangalia somo hili kwa undani zaidi, lakini pia tutaangalia kuna kitu kinaitwa past, present and future, yani wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao wa wokovu au kuhusu wokovu. Wokovu una kitu kinaitwa wakati uliopita, kuna wakati uliopo na wakati ujao, yani past, present and future. Kwa hiyo tutaangalia hiyo past and present and future ya wokovu kwa kina, na nafikiri utabarikiwa pia kujua hiki ambacho tutaenda kukisoma wakati huu.